Kila asubuhi naamka mapema,
Mimi sioi kimbaumbau, najijua.
nafagia nyumba, naosha vyombo pia.
Nataka nikipita naye mikono juu mwendo wa mateka. Watu wewe, watu oh.
Boni,
Eh?
zile nguo ndani umemwachia nani?
Jamani, nguo si nimebeba zote hizi hapa. Jamani, sina sumalizie na wewe, mbona nimekusaidia lakini.
Yaani umenisaidia au ndo unafanya adhabu? Sikiliza nikwambie, zile nguo ndani naenda kukuchukulia. Si umenielewa? Alafu tabia ya kufua kiuvivu. Hivyo unafuaje hivyo?
Kila asubuhi naamka
Sasa mbaya. Kwa uzuri huu hata nipambane, hata tumtaka shati mtaka cha uvungu, shaiti niiname.
mapema,
Nitainama. Napambane, nitampata kweli mtoto jamani, au nakuwa mtumwa?
Nguo hizi hapa, sijui umenielewa? Na kwa taarifa yako, mama akija akikukuta unafua. Si unanielewa? Mama akija kukuta na unafua, usiseme kwamba ni adhabu. Sema ni nini? Ni kazi kwamba umebadilika. Ufue vizuri, si umenielewa? Zitakate.
Kumekucha, kumekucha.
We. Hii nini? Na hii?
Nguo, si nguo hiyo au?
Na hii nafua?
Ndio.
Hey, jamani. Tafanyaje nime mwana taka mwenyewe jamani.
Kila asubuhi naamka mapema, nafagia nyumba, naosha vyombo pia.
Ngoja nimwangalie mwanangu Boni hapa. Nimwagize hapo dukani. We Boni.
Na mama.
He. Sasa mbona kama unafua nguo?
Ah, mama nimejikuta hapo ndani nimekaa tu sina kazi. Kwa hiyo nikaona nisaidie tu nguo nifue fue sio mbaya.
Hiyo ni nguo ipi hiyo nyeusi?
Hai nyeusi?
Eh.
Hai hii si ndio?
Eh, hiyo nguo ya nani hiyo?
Eh.
Nguo ya nani?
Hii box yangu mama nimenunua jana. Boxer za saizi zina kamba kamba.
Dada.
Be mama.
Njoo.
Be mama.
Njoo mara moja, kuna kitu kinanichanganya hapa.
Kitu gani tena?
Simuelewi mwanangu Boni kaanza lini kufua nguo. Mwanangu kabadilika, Mungu ananisaidia kwa kweli kwenye uzao wangu.
Labda.
Namshukuru Mungu. Eti dada, hiyo nguo ya nani?
Ngoja niangalie. Boni amechanganya huyo, amechukua nguo kwenye dustbin.
Kuwa makini nawe na nguo zako.
Mama unajua hivi humo ndani nimekuta nguo nyingi nyingi chafu. Sasa nikaona sio vizuri mtu wa kiume nimekaa pale sina kazi afu nyewe mna majukumu. Nikaona bora nizoe tu nguo ndio niwasaidie kufua.
Sio unafua nguo kama hizi, afu kuwa makini na nguo zako.
Labda amejichanganya kwenye kuchukua nguo kwenye tenga.
Haya sawa mwanangu, endelea.
Sawa mama, hamna shida.
Anajitahidi.
Mungu mwema.
Eh, mwaya.
Mamangu ungekuwa unajua na ninachopitia hapa mimi. Da. Ungeniokoa mimi msema basi tu. Da.
Mwanangu huyo na usafi.
Na mama, shikamoo.
Mara baza kwako.
Salama kwema.
Kwema, wewe tena na usafi.
Eh, mama, tunakuwa tunafanya fanya usafi mara moja.
Naona wanangu mnabadilika. Kakako Boni yupo huko anafua nguo. Wewe tena mambo ya kudeki. Sasa kama siku zote mngekuwa mnaishi hivi, kulikuwa na haja kweli ya dada?
Amna mfanya kazi kwa sababu ameshakuja na sisi ndo tunakuwa tunamsaidia mara moja moja, sio mbaya.
Basi sawa, wewe deki. Ukimaliza hapa ingia na kwenye vyumba vyenu huko deki, nenda koridoni deki, ukimaliza tulia.
Sawa mama, hakuna shida.
Sema huyu dada ataondoka, haina haja yeye kukaa hapa.
Hamna mama, mwache. Asi umeshamleta, mwache tu, mwache tu. Si unaona tumeanza kubadilika hapo. Brother Boni kule anafua. Hapo mimi huko nadeki.
Haya mwanangu, fanya hizo kazi zako.
Ah mama, tusijali. Mama, yani hata kuona haoni. Mimi lini na lini mimi nikafanya usafi nikadeki. Hata shtuki. Ah.
Hivi mwa, huyu bekitatu unamuonaje?
Naam kaka. Mtoto mimi simuoni chochote vipi?
Ila ni mtoto?
Ila bana oa. Du.
Wanangu hao.
Na mama.
Na watafuta huko ndani, kumbe mmekaa huku nje jamani.
Ah, tupo mama, tumepumzika zetu hapo tunacheza maisha mazuri sasa tuna shida gani mama yetu?
Na mimi naona wanangu. Sasa mwanangu Boni, nilikuwa nataka uniendeshe unipeleke sokoni mara moja nikachukue vitu.
Na mama. Ah, utakwenda sokoni. Twenda mimi na wewe.
Mimi na wewe.
Ah, okay. Sasa mama, sisi tufanyaje? Kweli mama, mimi tangu bekitatu amekuja toka jana. Mamangu naalisha. Ile dozi unasikia kutwa mara 6. Ah, mama mimi naalisha jamani, si mara 9. Kweli mama naalisha, yani sister, yani kwenda ni ngumu. Sitaweza kuendesha gari mamangu.
Sisi tutafanyaje? Kaka yako naye hayupo. Muha kuendesha gari hajui.
Hajui. Hapo kweli tatizo. Ila mama alishakuwa ni mzigo.
Lakini mama sange kupeleka hivyo hivyo.
Anaumwa.
Sasa nikaalisha kwenye gari. Nikaje nikanyore siti nikaalisha sasa. Mama mimi kwa na wazo. Kwani msinge boti mwende na mua tu mkabeba vile vitu mkaja?
Ni sawa, ni sawa.
Boti mua hapo.
Boti hapo nani imefungiwa ya kwangu.
Mua umefunga kitu gani mua wewe?
Boti kake imefungiwa.
Mama hivi unamuelewa mwanao?
Basi kama mtaki basi mimi nitaenda kubeba viroba mwenyewe.
Ah, sasa unaona unavyomfanyia mama na wewe sasa ndugu yangu.
Sasa ngoja basi nijaribu.
Niambie binti yangu.
Tayari nishajiandaa.
Ah, ndo tuondoke?
Ndio.
Sawa mwanangu.
Hey.
Tukiwa wawili vile viroba havitushindi.
Ah, kwa mama unamaanisha mko yaani unaenda wewe na dada. Ah, okay.
Ndo naenda naye.
Mkwani mua wewe na boti vipi?
Ma boti tayari imekubali.
Nimekubali tena boti?
Eh.
Ah, boni huyo mkansel.
Sasa namkasiriki.
Wewe. Mkansel boti. Mama, mimi naona kama naweza nikaweza tu tukaenda sio mbaya.
Unajisikia fadhali sasa hivi?
Vizuri kuliko naweza.
Unaweza lakini.
Kuliko kutumia hizo gharama za boti. Ah, ba. Leta tuondoke mama yangu, mama yangu eh. Ah, mama tena mimi nawe.
Hamna shida mwanangu.
Wewe baki.
Ah ah. Lakini
Kwenda.
Sasa unaenda wapi mwanangu?
sitabeba mizigo mimi.
Mua mimi nabeba, niko vizuri. Mua niko vizuri mama. Si unaona?
Kwani nyewe wanangu kuna nini?
Unaona?
Mna nini yani?
Mama, si unaona kabisa?
Mnachanganya. Wewe ulisema unaumwa, wewe umesema Bolt na unaenda wapi? Twende mwanangu.
Mama, gari kwani sisi tunatosha wanne?
Wewe unaondoka unaenda wapi? Mama anaondoka wewe dereva. Mama huyu dereva.
Nashangaa, hebu tuondoke.
Wewe dereva.
Twende twende twende.
Tuondoke.
Unaenda na nani?
Twende bana, twende kaendeshe gari huko.
Mama mimi siwezi kwenda na Mua.
Anabaki huyo, twende mwanangu.
Mua abaki. Tunaondoka mimi na dada.
Anabaki.
Na tunaondoka Mua abaki.
Sasa mimi nitabaki.
Tuondoke mwanangu.
Basi anaenda fungua hapa. Shika, shika.
Ah, wewe njoo.
Watoto wananichanganya.
Mama unamuelewa Mua huyu?
Hivi nyie mna nini nyinyi?
Njoo tuondoke.
Ah, basi sisi hata twende na hiyo gari. Tuna boti.
Mnanichanganya watoto wangu leo. Mna nini kwani?
Mama hivi unamuelewa mwanao?
Kwani kuna nini kinaendelea kati yenu?
Njoo tuondokeni bana.
Mama huyo.
Huu ujinga haukuwepo, umeanza juzi tu. Ujinga wote huu unaohusikia sijui nini, ujinga umeanza juzi.
Mama, kwa nini unakaa?
Be. Nakaa mwanangu.
Mama kaa nyuma. Wewe Mua. Mua wewe Mua wewe. Wewe.
Nini?
Kaa nyuma. Dada, kaa pale mbele kwa mama pale.
Akaaje mbele kati mama anakaaga mbele?
Mama, hebu njoo, njoo mama, njoo.
Kumekucha, kumekucha.
Njoo mama. Mama njoo.
Makitale kumekucha.
Mama njoo.
Mwanangu.
Unajua mama, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua wewe hapa mtaani watu wanakusifia wewe, unajulikana tajiri. Sasa mama ukisema ukae mbele mama kuna watu wanaloga mama.
Najua tena huu mtaa wetu.
Unajua? Sasa mamangu, wewe kaa nyuma. Kwa sababu uko hapa mtaani watu unaweza wasikuone mama, sio vizuri. Matajiri mama siku zote wakai mbele mama. Hata viongozi wa serikali unakaa huku nyuma unajifichaga.
Hilo mwanangu umesema.
Hapa mtaani mama.
Hapo kwanza huyu ni mgeni. Unavokaa naye mbele ndo anazidi kuona mazingira.
Huyu anakaa mbele ili anaangalia mazingira, hata kesho namwagiza sokoni na kwa hamna shida.
Ni kweli mwanangu.
Wenyewe mtakaa nyuma na Muha.
Kaka, atakaaje mbele? Mama ndo anatakiwa akae mbele.
Hiyo sheria imeandikwa wapi? Sheria ya barabara. Hivyo dereva.
Sasa mimi dereva si ningempeleka mama?
Sasa mimi ndo najua sheria za barabara. Wewe unazijua? Sheria barabarani inasema hivi, mama kama huyu akae nyuma. Kwanza unaenda wapi wewe?
Atakaaje mbele?
Mwanangu, huyu ni mgeni mwanangu, mwache akae mbele na kakaako.
Mama mwambie. Mwambie.
Mama wewe ndo mama wa nyumba, inatakiwa ukae mbele. Sisi tukae nyuma huku na huyu akae huku huku kwenye upande wako.
Ukae na nani? Ukae na nani mua?
Sina kaa na huyu.
Unajua kuendesha gari?
Kwani mimi nimeambia nakaa mbele?
Mwanangu, mdogo wako achana naye, kaa na mgeni mbele ili ajue na njia.
Mama anakaa mbele.
Siku nyingine tukimtuma anajua.
Sahi mama.
Mama ngoja mimi nikae mbele na yeye.
Ukae na nani?
Mimi na wewe tunakaa nyuma mwanangu.
Mama ngoja mimi nikae mbele na yeye.
Ukae na nani?
Nakaa na wewe kaka.
Mama, unamuelewa mwanao huyu? Yaani akae na mimi hivi hivi tu chizi eh?
Huyu ni mgeni mwanangu.
Wewe unakaa huku, mimi nakaa huku. Wewe si unajua kuendesha?
Wewe mua. Mama huyu mdogo wetu. Kuna haja ya kukaa mazingira mazuri. Huyu mtoto wa kiume kaza. Huyu mtoto wa kiume huyu mama huyu.
Acha kunipiga bana.
Ah.
Mwanangu muda.
Tuondoke mama.
Kakae pita.
Asikae mbele.
Mama, sikia mama, sikia basi mama, mimi naomba nijitoe.
Mwanangu.
Hii safari naomba tusiende. Mama sikia kitu moja, kitu moja. Kwani mama, hamna uwezekano wa kuboti mkondoka nyewe wawili wewe na Muha mkaenda.
Mwanangu mnanichanganya sana.
Huyu habaki tu mama apike chakula.
Nataka niende naye ili akajue
Vipo vya kupika.
Basi mama, basi mama, basi haya pote pote yote yaishi.
sehemu ya kuchukua vitu.
Mama wewe na Mua. Sawa, nyie mbaki. Naomba mimi twende sokoni tukaeme hivyo vitu.
Mimi ndo naenda kudraw hela. Huyo anaenda vipi?
Sasa sikiliza, mimi na nini na Bolti, twende watatu ubaki. Alafu kwanza wewe si unaumwa?
Nani naumwa?
Wewe.
Takupiga.
Basi mimi nibaki, nyie mkamsaidie mama.
Sasa nani atabeba?
Hapo sasa kwenye wewe unabaki. Mama basi huyu abaki.
Nataka ili akajue sehemu nayochukulia vitu.
Mama huyu abaki. Huyu abaki nyumbani. Huyu abaki. Kwa sababu unaenda kudraw hela. Wewe si shida mtu akubebea? Sawa, chap tuondoke. Wewe baki.
Ah.
Ashika sasa nani?
Mama fungua. Mimi naumwa.
Wewe una
Mimi naumwa.
Nyie wanangu wananichanganya mimi.
Kwa mimi najisikia vibaya.
Pole.
Mpe mwa, mpe mwa.
Mwa.
Nyie wanangu wananichanganya.
Bolti imenani ina password.
Twende. Basi tokeni hapa, mimi kila kitu cha kwangu nitabaki nafanya mwenyewe.
Sasa wewe utamshikaje hivyo?
Sasa huyu anaumwa.
Usimshike hivyo, ngoja nimpeleke mimi.
Hawa watoto hawa sijui wana nini jamani.
Twende.
Mama yangu, game over.
Action.
Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa.